Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Kakamega ambapo kitengo cha polisi kimelaumiwa pakubwa kwa kusahau wajibu wao wa kulinda mali na maisha na badala yake kugeuka wananchi na kuwaua kinyama. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Akizungumza huko Malinya, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale amemtaka rais wa nchi William Ruto kutoruhusu polisi kuwaua wananchi jinsi ilivyo sasa, ili asije akaingia katika kumbukumbu la mauaji ya kiraia kwenye utawala wake.
Yeye kujiondoa is not enough. Kuna mambo mawili tunataka tusikie majibu. Kitu ya kwanza ni kwa nini huyu DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu? Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat awe arrested today, ndio aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua.
Wakati huo huo, Seneta Khalwale ametaka kukamatwa mara moja kwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat na kufunguliwa mashtaka kuhusiana na kifo cha mwanabloki Mwalimu Albert Ojwang.
Kenya iko vibaya sana. Tumefika mahali penye sasa watu wanauawa na polisi. I want to appeal to the president. He must be firm. Asikubali police officer yeyote kuua mshukiwa. Kitu inaitwa extrajudicial killings must end. Mumeona kwa runinga wakati kijana mdogo mwalimu wetu anaitwa Albert Ojwang kutoka Homa Bay alipobebwa kutoka nyumbani, kutoka kwa mikono ya bibi yake na wazazi, wakapeleka Nairobi, akauawa. Na mtu mwenye anashukiwa ni Deputy Inspector General.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.